Ende! Ende, ende, ende! Jamani, ende! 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 Ende!
Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza nikupe nafasi umsikize mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa vile amezungumza upande wa Meru, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Nilikwambia kwamba kama kuna mtu ambaye anaendelea kujiharibia uadui na watu wa Mlima Kenya ni huyu mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa, kwa sababu Kimani Ichungwa ni yeye ni politician, anafaa kuwa amewasoma watu wa Mlima Kenya kufikia sasa kwamba watu wa Mlima Kenya wote wako upande wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kuendelea kuattack Rigathi Gachagua inamaanisha kwamba utakuwa unazidi kuwakosea watu wa Mlima Kenya, na ndio maana unaona vile siku zinasonga, mtazamaji wangu, ndio Kimani Ichungwa anaendelea kuchukiwa upande wa Mlima Kenya. Kwanza umsikize vile amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza.
When you served in high office in this country to empower the people of Kenya, but instead of empowering the people of Kenya, you used your high office to empower yourself, your wife, and your two children, buying hotels from Malindi, Kilifi, Nyeri, Nairobi, and all over. Mtu anatumia pesa badala ya kufanya empowerment kama hii, anaenda kutumia ofisi ya serikali kujitajirisha, ununue mahoteli kutoka Nairobi, Kilifi, Mombasa, Nyeri. Lakini wakati unaona naibu wa rais Kithure Kindiki ameanza kufanya ile kazi ilikushinda wewe, unaanza matusi kwa Kindiki. Nataka niseme tukiwa hapa Meru leo, hata Kindiki ni mtoto wa wenyewe. Kweli si kweli? Nyinyi mtakubali mtu azunguke akitukana Kindiki na William Ruto? Ati akifanya empowerment, oh, Kindiki na William Ruto wanawahonga. Hata wewe ulikuwa na nafasi ya kufanyia watu kazi, you abused that opportunity. Ukieneza siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya migawanyiko, and you never learn. Unajua, ukiingiza kidole kwa uji, si utachomeka? Ukichomeka kama uko na akili timamu, utarudisha kidole pale. Sasa wewe umepewa nafasi ya kuongoza Kenya, badala ya kutumia ile nafasi kuleta Wakenya pamoja, ukatumia ile nafasi kueneza siasa ya chuki, siasa sijui ya shareholding, siasa ya migawanyiko, siasa ya uchochezi, ukatimuliwa na wabunge. Baada ya kutimuliwa, wewe bado hujasoma, unaendelea kutukana wabunge, unaendelea kutukana viongozi wengine, unaendelea kutukana raia, watu ya bodaboda kama hawa, unasema ati wanahongwa. Kama Rise and Shine hawangepata pesa 2021 milioni 1, hawangekuwa na milioni 8. Kweli si kweli? Na ndio maana tumekuja tuwaongezee zingine, na hatuongezi milioni 1, tutaongeza zingine, si ndio? Tuongeze tusiongeze? Tuendelee na empowerment tusiendelee? Yule mtu wa fitina tumwambie aache fitina, mtu ya matusi aache matusi, mtu ya uchochezi aache uchochezi, na akiendelea ajue hiyo ndio atavu. Ukiwa mtu ya matusi utavuna matusi, ukiwa mtu ya siasa ya uchochezi na ukabila na chuki, hayo ndio mambo utavuna. Kweli si kweli? Lakini sisi tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote, na nimesikia vile viongozi wamesema kutoka hapa Meru. Nimesikia JM amesema Kindiki hata akiwa na makamasi ni wenyu. Hiyo ndio mnasema. Na niwaulize, 2007 mnakumbuka Mwai Kibaki alikuwa na shida ya uchaguzi? Ile kura ilisaidia ikakuja ikapindua hiyo uchaguzi. Ilitoka wapi? Ilitoka wapi? Ilitoka Tharaka Nithi hapa Meru. Si Tharaka Nithi ni wa Meru pia? Si nyinyi ni jamii moja? Sasa kama siku hiyo kura yenyu ilikuwa na maana, kura ya Tharaka Nithi ilikuwa na maana, kwa nini isifike mahali hata sisi wa Kikuyu tuseme Mumeru anaweza kuongoza Kenya na aongoze Kenya kama Wakenya wengine? Iko shida?
Tutajikuna. Kuna mtu atakonda sababu Mmeru ameongoza. Sasa wanadharau Kindiki, wanamuita yes sir. Sisi tumeambia Kindiki endelea kusema yes sir, si ndio? Sababu William Ruto alisema yes sir, leo ni rais, si ndio? Mwai Kibaki alisema yes sir, akakuwa rais. Uhuru Kenyatta akasema yes sir, akakuwa rais. Moi akasema yes sir, akakuwa rais. Wewe umeleta ujuaji na uchochezi na ukabila na siasa ya chuki. Sasa huko kwa kijiji umejifungia kwa boma yako, ati unapanga panga kuokota pesa kwa watu ati wakuwe candidates wa chama yako. Utalala uote tena, atalala aote tena, hataota. Si mmesikia ati anakusanya kusanya watu, anaambiwa muniletee pesa, ukileta pesa nitakupea tiketi ya chama. Sasa kama kazi umefanya siasa ni biashara, na saa ile sisi tunasema tu empower vijana.
So mtazamaji, huyo ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa, na nimekuambia kwamba huyu ni mbunge ambaye anafaa kuwa anajua politics na siasa, kwamba saa hii watu wa Mlima Kenya wako na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mahali popote ambapo anazungumza azungumze, lakini a make sure hajamtaja Rigathi Gachagua kwa ubaya, kwa sababu the more unazidi kumtaja Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya, the more unazidi kujiharibia maisha yako ya kisiasa upande wa Mlima Kenya. Hiyo ndio reality ambayo wameshindwa kuelewa kabisa, kwamba Rigathi Gachagua ndio ana control Mlima Kenya, na kwamba mtu yote ambaye atakuwa anaongea mambo tofauti na Rigathi Gachagua mwaka wa 2027 bila shaka ataenda nyumbani asubuhi na mapema. Nilikuambia na nikakupa mfano mzuri na mwaka wa 2022. Kuna watu wengi sana ambao walikuwa wazuri, wabunge, governors, senators, MCAs walikuwa wazuri kabisa, lakini kwa sababu tu walikuwa ndani ya chama cha Jubilee Party na watu walikuwa wameaminishwa kwamba Jubilee ni mbaya, walienda nyumbani kwa sababu ya hiyo tu. Hiyo ndio sababu ambayo ilifanya wakaenda nyumbani, si kwa sababu walikuwa wabaya, hapana, kwa sababu tu walikuwa Jubilee Party. Na hivyo hivyo ndio mambo yatajirudia 2027. Kuna watu ambao watakuwa wamechapa kazi, kuna watu ambao watakuwa wamefanya kazi vizuri, lakini kwa sababu tu watakuwa kwa UDA, watakuwa kwa Kenya Kwanza, hiyo ndio sababu kubwa ambayo itawafanya waende nyumbani. The likes of Kimani Ichungwa. Kama wataendelea kumwataka Rigathi Gachagua wakati wanajua kabisa kabisa kwamba Jubilee ama UDA imeisha upande wa Mlima Kenya, imeisha ladha kabisa. Kenya Kwanza imeisha ladha kabisa upande wa Mlima Kenya, lakini badala ya kutafuta vile wataongea na watu wa Mlima Kenya kuwabembeleza, wanazidi kumwataka Rigathi Gachagua. Lakini naona kwamba Kimani Ichungwa hana option, kwa sababu hiyo ndio kazi kubwa ambayo wamepewa akiwa na Kindiki, kuhakikisha kwamba wamemtafutia rais kura upande wa Mlima Kenya, lakini sio jambo ambalo litakuwa rahisi sana. Nadhani kwamba nilikuambia juzi kwamba kama Rais William Ruto atapata kura nyingi upande wa Mlima Kenya, akipata 20% atakuwa amejaribu sana. Atakuwa amejaribu sana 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 kama atapata 20%. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.